Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa, chochote ambacho tunakipata muda wowote ambao tunaupata tunakudondoshea hapa. Sawa, sisi ni mabingwa wa exclusive, ni mabingwa wa breaking news, au sio bana? Kabla story hujaziona kwingine kote, yani unakutana nayo hapa kwenye Showtime Updates. Karibu sana. Kama wewe ni mtazamaji mpya na ndio kwanza unatujoin, hakikisha una subscribe. Neno la kusubscribe liko hapo chini, lakini pia ukishamaliza kusubscribe hakikisha pia unabonyeza alama kengele, kwa sababu hilo ni muhimu sana. Hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kila mara tunapokuwa tunapandisha stori zetu hapa, uweze kupata kiashiria kwenye simu yako. Lakini pia acha komenti yako hapo, acha maoni yako kwenye chochote ambacho unakutana nacho hapa kwenye Showtime Updates, kwa sababu ni muhimu sana. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki story yoyote ambayo unakutana nayo hapa kwenye Showtime Updates. Sasa ambacho kimetufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii ambaye kwa sasa ana trend sana, msanii wa BongoFleva. Ana kazi ambayo ina trend sana na ametengeneza topic ndani ya wiki hii moja moja kama na nusu hivi. Ametengeneza topic of course, na watu wengi sana wanazungumzia kile ambacho amekiandika katika kazi yake hiyo. Jina lake halisi ni Bonaventure, lakini jina la kisanii anaitwa Stamina. Stamina na kazi sasa hivi, si ndio, inaitwa Asiwaze, ambayo of course amezungumzia mambo ya ukweli kabisa ambayo yamemtokea katika maisha yake, ni true story, na ni kuhusiana na matatizo ya ndoa yake ambayo alipata nafasi ya kukutana nayo, si ndio? So ameamua kushare na mashabiki zake na mashabiki zake pia wajifunze. Kwa hiyo lately amekuwa akitembea sana katika interviews hapa na pale, akihojiwa kuhusiana na kile ambacho amekiandika katika hiyo ngoma na mambo yote ambayo ameyapitia. Sasa Stamina kupitia Instagram account yake ameposti picha hiyo ambayo unaiona akiwa na washikaji fulani kwenye ofisi fulani, akisaini kama mikataba fulani ambayo kama imekanganya hivi watu hivi kidogo, sawa. Na ameposti hiyo picha kwenye Instagram account yake na ameandika stay tuned with, akawatag hawa jamaa wanaitwa My Book TZ, sawa. Ni posti ambayo haina muda mrefu sana kwenye IG account yake. So far ina likes kama 4939, lakini pia ina comments kama 81 hivi. Ameiweka kama masaa mawili hivi yaliyopita. Sasa katika hizo comments ambazo zimekuwa hapo chini, mashabiki zake wengi wamekuwa wakiuliza kama ni endorsement deal yoyote au kama ni ubalozi labda pengine wowote ambao amejaribu kuupata, si ndio? Kama kazi yake imekwenda mbali to the extent sasa hivi makampuni kama ameweza kuona labda pengine ushawishi wake ama nguvu yake kwenye muziki mpaka kiasi cha kumpa hizo zote. Sasa mimi ikanifanya niende moja kwa moja kwenye Instagram account ya hawa jamaa, na Instagram account yao of course ni bado changa, ina followers kama 365 na ina post kama 22 tu sasa hivi. Na ukijaribu kucheka hata katika hiyo profile pic yao ni my alafu na kitabu, so ni my book, sawa, na ni education page, na wao wamejitambulisha kama online learning platform with the best professional experts. Wakaandika pia learn from your torture, alafu learn from the best, learn anywhere and anytime. Sasa inavyoonekana hii my book TZ ni kama application ambayo inatoa elimu, japo sijajua bado ni elimu ipi, lakini ni application ambayo ukiwa nayo labda pengine kwenye simu yako itakusaidia wewe kuweza kujifunza ama kusoma. Kusoma nini sijajua, nitajaribu kuichukua hii application pia kuidownload kuweza kuona kitu gani hasa ambacho application hii inafanya. So like Stamina sasa amepata hiyo deal na hawa washikaji My Book TZ, na ni application ni unaweza ukasoma online kupitia hiyo application pamoja na issue kama hizo. Bado hatujajua hasa ni nini, kama ni endorsement deal kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, kama ni ubalozi ama chochote. Sasa cha maana cha kufanya ni kuendelea kustay tuned na Showtime Updates, kwa sababu tukipata chochote, mwendelezo wowote kuhusiana na hii deal ya Stamina ama kuhusiana na hiki ambacho Stamina amekifanya, tutakujuza papa hapa kupitia Showtime Updates. Sawa, una maoni gani ama una comment gani kuhusiana na huu mchongo wa Stamina ambao kaupata sasa hivi, au unafahamu chochote kuhusiana na hii? Wacha comment yako hapo sehemu ya comment. Usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu ni muhimu sana, lakini pia make sure una like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki story hii, na hii ni Showtime Updates.